Angalia kabisa.
Fit kabisa. Sasa sema bwana, baada ya mfunguo bwana.
Sasa ufunguo kama nilivyokuambia kwa Dinaz, kwa hiyo tuelekee kwa Dinaz.
Safi tu bwana.
Mimi kuishi ishi tu, unajua
Eh, sawa sawa.
maisha.
Maisha mazuri tu sasa.
Yeah, deal ndo kama vile vile.
Eh.
Kama yupo.
Ndio hapa sio? Yo.
Dinaz! Open the door.
Yeah, man.
Still going strong, man.
Yeah.
Karibuni ndani bwana, ingieni ndani.
Ah, yes.
Unanipata? Mnaweza kutesti tena jamaa alileta White Christie.
Ah. Ai. Da.
Hii jamaa kutoka Peshawar yenyewe.
Yes.
Unaweza test mzee.
Oh.
Kisikiaje? Kitu vipi?
Poa kabisa mwanangu.
Aitwa Rosto mbaya huyu jamaa. Huyu jamaa ni mtu kujilodi lodi mandonga tu yeye.
Yeah.
Alafu yeye mwenyewe pia anapenda na ana sura we sana. Ni mtu yani wajali kitu pia. Ni jamaa poa, alafu huyo ndo mzigo wake anatoka na direct kutoka Karachi. Lakini kitu poa sana, wewe sio? Lakini ina noma vipi jamaa, mtapiga kinywaji gani bana? Naona pengine mnatoka mbali, siwezi jua.
Soda, soda fresh.
Wewe mshikaji, piga vitu hapa, nitakununulia yako pia utawini eh.
Poa kabisa.
Piga mshikaji, mshikaji wangu.
Ni zile ufunguo ndo zimeleta hapa, ndo maana nimemleta Sir George.
Yaani unaamini zile ufunguo zile za hapa.
Za hapa hapa, nyumba ya hapa hapa hii tu. Nimetumwa na boss.
Lakini mimi nafikiri mngenipa muda wa siku mbili mimi nikahama, maanake mimi naweza kuingia sasa hivi yani.
Yeah. Ama vipi Sir George?
Mahali pazuri sana.
Sir George, kwa hiyo unaweza kuangalia angalia katika chumba kile kingine. Check around, check around, bro. Check around.
Okay.
Sir George anasumbuliwa sana. Wapo wale watu wanamfuatilia sana, wanoko, si unawajua wale watu. Kwa hiyo inabidi tufanye exchange. Wewe itabidi uende kule. Sir George itabidi abaki hapo. Kwa hiyo zile ufunguo itabidi mkabidhi, na kama kuna lingine lote unaweza niambia mimi, alafu mimi nitamuelezea boss.
Na matatizo.
Sir George is a very dangerous guy. Yaani ukimpa deal achelewi. Yupo fast ile kinoma yani. Ndio maana boss anampenda sana. Kwa hiyo boss anasema tufanye chochote kile kwamba Sir George awe kimya kimya. Sababu polisi wanamfuatilia. Tena unajua polisi wanaweza kutuma polisi wa kutokea Nairobi. Sababu polisi wapo Mombasa wote tunawatambua wote. Kwa hiyo unaweza tumia polisi wa Nairobi alafu inakuwa balaa, umeona?
Na mimi nakupatia uhakika huyu jamaa hapa mahali atajificha. Kuna majamaa fulani hapa ndio leta mitaa au majamaa wenyewe watu wa kula kubwa.
Oh, yeah.
Ushaelewa? Lakini sasa wananitia mushkila hapo mahali kama wanakutambua.
Wanakutambua?
Wanakutambua yani hapa. Sasa sijui akili zao zitawatuma vipi.
Eti vijana unajisahau. Unajisahau Dinaz. Hapo upo na Sir George. Kazi ndogo hiyo. Kama unawatambua unanipatia picha na mkabidhi Sir George. Kazi ndogo.
Lakini mimi nakujua kidogo. Uko serious sana kikazi yako, na hiyo ndio inatakaniwa kiume kabisa. Sasa mimi nakwambia hapa bila shaka imefika. Na ukisikia wewe unataka mzigo, ha? Unataka vitu, unajisikia uko rosto ama unajisikia vipi? You better call me bila kuuliza anytime, Sir George.
Kampuni kubwa Sir George, kampuni kubwa.
Don't worry yani.
Kampuni kubwa.
Usijali, hapa kuna kila kitu, na ukitaka vitu vya nje pia tutakuletea anytime, any place.
Hawa watoto mimi nasikia wako na Sheriff Tall.
Nickname anaitwa Tall, jina lake anaitwa Sheriff na wako naye. Kwa hivyo mimi nataka watoto unioneshe, nimalize. Baada mimi kisha nimalize chinja na beba wao hapa na kwenda natupa pale.